Lakini siku hii ya leo tutakuwa tunaangazia kuhusiana na swala zima la mihadarati. Kumbuka swala la mihadarati ni swala ambalo ni tata na tumeweza kuliona, msikilizaji, likiweza kuwa na changamoto nyingi humu nchini, changamoto ambazo limekosa kupata suluhu la kuweza kulitatua. Lakini siku ya leo tuko na Sergeant Josia Nyabera ambaye ni afisa wa idara ya ujasusi jinai humu nchini ama DCI ukipenda, Director Criminal Investigation, yupo studioni kuweza kuchanganua katika swala hili na natoka katika kituo cha polisi pale katika uwanja wa ndege wa Moi International, ambapo mara nyingi sakata za mihadarati hupenya humu nchini kupitia viwanja vya ndege. Tutakuwa tunajadili naye sana sana kuhusiana na swala la mihadarati na kufahamu mengi, msikilizaji. Vile vile pia tutakuwa na Taibu Abdurrahmani ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Reach Out Center Trust, kituo ambacho kinapambana sana na maswala ya mihadarati katika taifa zima la Kenya, ambapo atakuwa anawasili tu muda mchache humu studioni. Lakini kwa sasa tuko naye Sergeant Josia Nyabera katika studio kuweza kujadili pamoja naye kuhusiana na masuala. Nilikuwa nakuuliza msikilizaji, vipi swala la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini hasa kanda ya Pwani? Ni vipi swala zima la mihadarati litaweza kukabiliwa humu nchini hasa kanda ya Pwani? Kumbuka ujumbe mfupi ni 20931. Vile vile pia utakuwa unadondesha jumbe yako fupi kutumia Facebook ya Radio Kaya. Ndio tunaangalia sana tukilijadili hilo. Karibu sana Bwana Nyabera studioni.
Asante sana.
Naam, uko salama?
Niko salama, nimefurahi sana kufika hapa leo.
Ndiyo, asante sana kuweza kufika studio za Radio Kaya. Tulikuwa najadili kwa kina kuhusiana na swala zima la mihadarati na kuweza kutafakari maswala kadha wa kadha humu nchini, jinsi hali ilivyo, na swala hili halikuanza jana wala juzi, ni swala la kitambo, na tumeona idadi kubwa ya vijana wakiweza kuangamia, wengine wakifariki kutokana na utumizi wa mihadarati ya aina mbalimbali. Tu kwa ufahamu na ujuzi na vile ninavyofahamu kwamba umeweza kunijuza kwamba wewe ni afisa wa idara ya ujasusi ambao mnachunguza masuala mbalimbali humu nchini ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa vyema. Kabla hujaingia ndani zaidi, ni yapi hasa ambao unashughulikana nayo kama afisa wa idara ya ujasusi? Maanake nadhani kuna vitengo mbalimbali katika idara hii ambavyo kama maafisa wa upelelezi wa mnafanya.
Asante sana. Vile mmesikia, mimi naitwa Sergeant Josia Nyabera.
Ndio.
Nafanya kazi ya kupambana na mihadarati huko katika uwanja mdogo wa Moi International Airport Mombasa. Mimi nafanya kazi ya upelelezi, lakini iko kwa upande ya kitengo hicho cha upelelezi, iko kitengo maalum kinashughulikia maneno ya mihadarati.
Ndio.
Na hii kitengo kinaitwa Anti-Narcotics Unit.
Ndio.
Hii ndio unit ambaye iko kwa DCI na inashughulikia kabisa kupambana na maneno ya mihadarati. Kwa hivyo kabla sijaenda mbali, lazima nipongeze hii Radio Kaya kwa kunikubalia kukuja hapa leo kuongea na wasikilizaji, kuambia ukweli kuhusu maneno ya mihadarati, vile imeaffect kila mtu, kuanzia watoto wetu, wazazi, mahali popote, kazini, shuleni.
Ndio. Naam.
Na pia lazima nishukuru mkubwa wangu pale Bwana DCIO kwa kuniruhusu kukuja hapa. Pia anajua niko hapa, Bwana Osbidi na mkubwa wangu kutoka Nairobi.
Ndio.
Wote wanajua niko hapa na ninawakilisha.
Naam.
Kwa hivyo kabla sijaendelea, tunataka kujua dawa ya mihadarati ni gani?
Ndio. Hapo umesema sawa. Maanake wengi huwa anasema mihadarati, mihadarati, lakini hawajui mwanzo hizi mihadarati ni zipi na ni za aina gani. Maanake tukifahamu hilo basi hata mtu ambaye pengine alikuwa na fikra mbaya kuweza kutumia atajiepusha mapema. Tuanzie hapo.
Kweli kabisa. Ningependa kusema hivi.
Ndio.
Tunaelezwa hivi. Dawa yoyote, iwe ni mihadarati ama si mihadarati, ambayo iko na uwezo wa kusisimua mwili wako, affecting your central nervous system from the normal functioning of that state of your central nervous system. Ukitumia kwa njia yoyote, aidha kukula, kukunywa, Kufuta.
Ndio.
Na sasa saa hiyo ama baadaye unasikia mwili umebadilika, either by stimulating you or depressing the body. That's a drug. Kwa hivyo sasa tuseme hivi, tuko na drug mbili ambaye moja ni depressant ambaye inafanya mwili inarudi chini na ingine ni stimulant.
Ndio.
Hiyo ndio kategori mbili ya dawa tuko nazo.
Ndio.
Further, kwenda kidogo kwa hizi dawa, tuko na zile dawa ambazo sheria inakubalia na zile ambazo sheria haikubalii. Sasa kwa upande yetu sisi tunashughulikia zile dawa ambazo sheria haikubali. Tunaziita narcotic drugs and psychotropic substances.
Ndio.
Hizo sasa ndio zile dawa kabisa siko na uwezo wa kuharibu afya ya binadamu. Na further, hata hizo dawa bado iko zile dawa zingine ziko na nguvu zaidi kuliko zingine.
Ndio.
For example, sasa nitaweza sema hivi, pombe ni dawa ya kulevya.
Naam.
Lakini ukiangalia vile vizuri, kwa kila chupa ya pombe imeandikwa too much of alcohol is harmful to your health.
Utumizi zaidi wa pombe ni una madhara katika afya yako, ndio.
Ndio. Lakini ukiangalia kisheria inakubalika. Si ni kweli?
Yeah.
Inakubalika.
Ndio.
Sasa ukiangalia pombe na dawa kama cocaine. Cocaine is a stimulant and it's a hard drug. Naye kazi yake ni rahisi sana mtu ambaye anatumia cocaine kukuwa addicted kwa sababu ya ile nguvu yake. Unaona sasa? Na cocaine itaweza chukua muda mfupi kuharibu binadamu afya yake kuliko pombe. Sote ndio siko na madhara. Lakini iko ingine inakuwa juu kidogo na ingine inakuwa chini kidogo.
Ndio.
But both ikikuwa prolonged use itaweza leta madhara kwa binadamu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo hivyo ndo vitengo viwili vya dawa za kulevya vile umeweza kueleza. Asante sana kwa hilo.
Naam.
Msikilizaji, kama umeweza kusikia, ndo mwanzo mkoko mwalika maua. Kumbuka ujumbe mfupi ni 20931, nambari za simu pia nitakuwa naziachilia wazi baadaye, lakini kwa sasa kama unafuatilia, semezana nami kwa ujumbe mfupi wa 20931, 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi. Vile vile mtandao wa kijamii wa Facebook kwa peji ya Radio Kaya, rusha pia swali lako pale, tutakuwa tunaliangazia na pia vile vile litakuwa linajibiwa na Bwana Nyabera katika studio ili kuhakikisha kwamba unafahamu mengi. Tunaenda taratibu step moja baada ya nyingine kwa ajili ya msikilizaji kuweza kuelewa na vile vile pia kuweza kupata ufahamu zaidi kuhusiana na swala hili. Umeweza kugusia cocaine ambayo ni hatari sana kwa afya ya binadamu na tumeona wengi wakiweza kuitumia na mwisho wa kwisha hatujaona zile njia ambazo zinafaa kuchukuliwa. Kwa ufupi tu, hizi dawa zinatokea wapi? Manake humu Kenya ninavyofahamu mimi ama ninavyojua, sidhani basi kama taifa liko na kiwanda cha kutengeneza dawa za kulevya, na kama kipo basi panapo hatari.
Naam. Kila dawa iko na njia zake mahali inatoka.
Ndio.
Umeniuliza juu ya cocaine. Cocaine mara mingi inatokea South America. Nchi kama Peru, Colombia. Hizo nchi ndio zinajulikana zinakuza cocaine. Na tuseme kama dawa kama heroin. Heroin inatoka upande ya Pakistan, Afghanistan, some parts of India. Hiyo ndio njia yake inatoka.
Ndio.
Hapa kwetu sisi hatuna kiwanda chochote cha kutengeneza dawa yoyote. Dawa inatoka nje Ya nchi.
Ya nchi. Ndio.
Ile dawa peke yake nitasema Iko hapa kwetu, ni dawa ya mumea, ni mumea tu, na hii mumea haijasamea mahali popote duniani, ambayo inaitwa Cannabis sativa. Wengi wanasema ni bangi, but the correct name is Cannabis sativa. Bangi. Bangi ndio inakuzwa hapa Kenya na East African countries at large, Tanzania na Uganda.
Ndio.
Yes.
Sasa vipi inapenya humu nchini? Maanake ninavyofahamu mimi, kama tuko na maafisa ambao wamebobea katika maswala ya uchunguzi na upekuzi na kujua kitu kibaya kinaingia na kizuri kinaingia humu nchini. Ni wapi ambapo tunakosea ndiposa tunaona kwamba dawa hizi zinapenya humu nchini? Kuna ulegevu katika idara fulani ndiposa haya yanajiri?
Aya, msikilizaji, hakuna ulegevu mahali popote.
Naam.
Lazima watu wafahamu kitu moja. Biashara ya dawa ya kulevya ni biashara hatari. Na hii biashara kama ni hatari, wahusika wanajua the consequences.
Ndio.
Kwa hivyo wanajaribu kukua mbele, wanajaribu kujificha, wanajaribu kutumia njia zote za concealment and transportation. Lakini ujue hivi,
Naam.
vita vya madawa ya kulevya si vita vyangu na wewe.
Ndio.
This is a multinational problem. It cuts all the countries. Sisi hapa, nikiwa hapa, naendelea kupambana na madawa ya kulevya. Lakini hiyo vita haiwezi kuwa ya polisi peke yake.
Naam.
Ni vita yangu na wewe na msikilizaji yule ananisikiza sahi.
Ndio.
Wewe uko na njia mzuri sana ya kujua hii maneno kuniliko. Mwananchi mahali hako ndiye anaona gari ikipita usiku, chombo kikitua mahali fulani usiku, vitu fulani kifanyika haieleweki. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi, iwe ako kanisani, ako msikitini, ako kwa studio kama wewe,
Naam. Ndio.
mahali popote, ni vita ambavyo lazima kila mtu apigane nazo.
Naam.
Na kwa hivyo nikikujibu zaidi ni kwamba sisi kama idara ya polisi, kitengo cha kupambana na mihadarati, tumefanya mambo makubwa sana na bado tunafanya, and we are capable.
Naam.
Ni vile huwezi jua. Ulikuwa kotini last lini?
Last week nilikuwa kotini, katika koti ya Kwale, lakini nikaa najaribu kuangalia vile kesi zinaendeshwa, lakini kesi nyingi ambazo niliziona zikizungumza siku hiyo ilikuwa tu ni kesi kuhusiana na maswala ya dhuluma za kijinsia, lakini zipo najua kesi za maswala ya mihadarati. Maanake hata koti ya Kwale kuna baadhi ya watu walihusishwa na maswala kama haya, na bado uchunguzi unaendelea na itakapopatikana basi watachukuliwa hatua.
Naam. Ujue hivi, zile kesi sasa hivi ziko kotini.
Naam.
A good percentage of those cases ni juhudi ya polisi. Polisi tu peke yao. Na polisi unajua hawako vijijini, hawako baharini, hawako kwa milima huko juu, hawako kwa misitu.
Ndio.
Lakini sisi tuko na njia mingi ya kujaribu kupambana na hii shida ya biashara ya madawa ya kulevya. Na nikiendelea zaidi ni kwamba dawa kama hizi zinatoka nje.
Ndio.
Ujue that is business. And in any business, lazima you have to protect your business. Si kwa nguvu, lakini ile njia utatumia ndio upate nafasi ya kufikisha mzigo wako mahali fulani. Watu wanatumia njia ambazo ni hatari, zingine ambazo wanatumia kama kwa maji.
Kwa ndege, kwa sababu sasa dawa ikitoka kama South America lazima ikuje in two ways, kama ni kwa maji ama ni kwa ndege. Lakini sasa ile shida hiko, hata wewe ukiangalia sasa hivi, angalia Fanga mpaka Lamu, that is our coastline.
Naam.
Ni askari wangapi utaweka Fanga mpaka Lamu? Na bado unajua we are able to make arrests.
Si wako jeshi la majini wale Kenya Navy ambao kila mara wako ndani ya maji wanafaa kufuatilizia pia vitu kama hivi?
Hiyo hawahusiki na hiyo sana sana. Hawahusiki na hiyo.
Wanahusika na kuweka ulinzi.
Na wanahusika na kuweka ulinzi. Na ujue hivi, wakati tunaongea juu ya madawa ya kulevya, ujue dawa ni nini, inakaaje, hii dawa ukubwa wake ni nini.
Ndio.
Dawa ni powder, ni unga. Na hii unga kusafirisha ni rahisi ukitumia bidhaa vingine. Dawa kama kilo 10, for example, tuseme ni kilo 10. Ukiweka kwa container ya 40 feet, one bag, just one bag, umeweka kwa container ya foot 10. Na hiyo bag, hiyo container imebeba kama 5000 bags. Sasa wewe ukiwa mahali unajua there's something na huwezi kueleza polisi. Si unaona iko ugumu hapo? Dawa si kitu kubwa inaonekana.
Lakini Bwana Nyabera, si ni wakati ile container ama ndege imeweza kushukisha mizigo, huwa inafanywa upekuzi, inachunguzwa na wale wahusika wa kile kituo. Lazima waangalie kwamba begi hii ikipita imebeba nini na nini ndani, begi hii ikipita imebeba nini ndani. Kama ni container lazima ijulikane container kama imeleta nguo ni nguo, na hizo nguo ni nguo za aina gani na zimetoka wapi.
Sasa hivi nilikuwa nakupea example.
Naam.
That was just an example. Sasa vile naongea hivi,
Naam.
wacha niongee kuhusu airport. Pale kwa airport iko machine ambaye mtu ambaye anaingia na kutoka lazima apitie.
Ndio.
Kwa hiyo machine, screening machine, mizigo yako lazima iangaliwe. Na tumefanikiwa kupata dawa. Na hawa watu wamejua pale huwezi pita sasa. In one way or the other, tumeminimize kabisa madawa ya kulevya kupitia airport ya Mombasa ama Jomo Kenyatta. Hiyo nitaweza kukuhakikishia.
Na hizi zingine ndogo ndogo kama Ukunda Airstrip, Malindi Airport, pia mkakati ni kama hiyo?
Huwa tunatembea pale, tuna collect intelligence, tunajua kama iko information tunafuatilia, tukipata ni ya ukweli, we make an arrest. Airstrip zote huwa tunatembea na tuna collect hiyo intelligence. Na tukipata iko information bado huwa tunafuatilia.
Asante sana, zuia mpaka hapo msikilizaji unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani, 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi na 94.9 Voi na viunga vyake. Ujumbe mfupi ni 20931. Unaweza pia kutufuatilizia kwa www.radiokaya.co.ke kama uko maeneo ya Nairobi kule, pia utakuwa unapata fursa hiyo. Uko nje ya Kenya pia kuwa mwepesi wa kutumia hata simu, uweze kutufuatilizia kwa www.radiokaya.co.ke ili uweze kufahamu tunachokijadili, na unapohitaji basi ufafanuzi zaidi, ujumbe mfupi ni 20931, 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi. Nambari za simu nitakuwa naziachilia wazi baadaye. Tegea tuweze kufahamu mengi ambayo tunajadili hapa studioni, na vile vile pia unaweza kutufuatilizia kwa mtandao wa kijamii, peji ya Radio Kaya Facebook. Dondosha swali lako pale, Bwana Nyabera atakuwa analijibu swali hilo. Vile vile tu Taibu atakapoingia studioni pia tutakuwa tunajumuika naye pamoja kuweza kuzungumza haya msikilizaji ambayo tunayajadili hapa studioni. Kumbuka ujumbe mfupi ni 20931.